Mwanaume nafaa kutafuta chakula, unaniambia nyenge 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 ati maua maua. Wewe ulinyungu nyungu nyakasa wenyakasa bush.
Chakula
Ah, mimi kama mwanaume hata kunigombanisanga hii asubuhi bwana. Mimi ni mwanaume kwa hii nyumba.
Nimekuuliza chakula yenyewe umetafuta.
Chakula yenyewe mimi kama mwanaume, wewe hujui ni Januari chakula hakuna.
Januari kwani kama Januari.
Unaona bibi yangu kama umetoka kuishi na mimi kwa hii nyumba, utaenda huko kwenu.
Hata kesho ni Valentine.
Wewe unajua ati Valentine unataka maua wewe olinyungu nyungu.
Nataka
Olinyungu nyungu nyakasa maua wenyakasa bushi.
Nimekwambia kesho ni Valentine.
Ati kesho ni Valentine kwa hiyo sasa nisitafute unga, nitafute maua, nisitafute unga.
Wewe tafuta chakula. Tafuta chakula. Tafuta
Mimi kama mwanaume niache kutafuta unga kwa nyumba, ati natafuta maua.
Sawa. Kama hutaki kutafuta maua ama chakula.
Nimesema bibi yangu kama hutaki kuishi na mimi unaenda. Hiyo ujinga yako stupid kufanana kama ranga mimi kwa nyumba ati bebe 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 ati nyungu nyungu ati sijui nini.
Sawa. Uko nyumba, uishi na nyumba yako na vitu zako zote. Mimi nimeshaenda na zangu.
Nani mke wangu? Hiyo ilikuwa tu joke si. Ah.
Kama hutaki kutafuta kwa bidii kwa hii nyumba chakula, mimi
Kusema ukweli, acha nikwambie mke wangu. Kazi saa hizi imekauka kila mahali.
Hata kama imekauka, watu
Ukienda kwa watu wa kinyozi siku hizo hawanyoi. Ukienda kwa wale watu wananunua manguo siku hizi hata hakuna mtu ananunua nguo.
Maana nimekuambia, weka hapa.
Sasa mimi kazi yangu ya kununua, ona sikia nikwambie. Mimi kazi yangu ya kuuza makaa siku hizi hata miti hakuna, hawakati miti. Sasa polisi na kuomba nipatie lisali moja tu nikuweko tu nimetafuta chakula yoyote kwa hii nyumba.
Na nakupea tu hiyo risali moja.
Aki tukuleko tu. Please mke wangu na kuheshimu.
Ukipitisha, unaona hizi?
Eh.
Sirudishi hapo tu kwa kona.
Eka tu hapa basi. Wallahi yaki nipe tu dakika tu moja, lisaa tu moja nitakuwa nimeletaka hapa chakula yote tumekula. Najua tumekaa siku mbili hatujakula kitu yoyote.
Hata huna aibu kusema siku mbili. Na ulikuwa unagombana Hata huna aibu kusema siku mbili.
Pole, pole nakuomba tu msamaha. Unajua sasa kama mwanaume I have to protect my house. I have to protect my home.
Na sasa unasema vile kumekauka hiyo chakula ya risali moja.
I begging you to forgive me. I mess up.
Hiyo chakula ya risali moja nataka kutoa wapi?
Naenda kutafuta kama mwanaume mimi siwezi kosa chakula kwa hii village.
Mbona hukutafuta jana?
Sasa unajua mwanaume kama mimi na kuanga na shughuli zangu mingi mingi, lakini kwa sababu umebeba mizigo unaenda, mimi sasa inabidi nitafute chakula.
Nyinyi huko huko nje mnakula,
Please nakuomba, I beg you please.
Wewe huko nje unakula, alafu
One hour I will bring the food in this home. Please give me one hour, I will bring the food in this home.
Nimekupa wanao tena unapunguza.
Oh, Sawa basi, wewe ingia tu kwa nyumba, naenda kutafuta chakula.
Ni kama unapunguza. Endelea kupunguza. Ukipunguza wewe simama tu endelea tu kupunguza.
Eh. Sawa, wewe kaa tu hapa, haina shida. Jamani, hii jua. Wanaume wenye wameoa, wanaume wenye wameoa, wanaume wenye wameoa, wanaume wenye wameoa hii Kenya. Mamangu aliniambianga nisioe mimi nikasema nataka kuoa. Mke wangu nitupie hapo nini ile koti yangu. Nileteko koti yangu hapo.
Umeweka wapi?
Iko hapo kwa kitanda, chini ya kitanda. Alafu ushike hiyo kitanda vizuri iliteguka jana. Yaani mke wangu ndo madharau ama ni nini? Ati ukioa ati ni raha. Raha wapi? Ati raha wapi? Wacha tuende tuta. Eh? Eh. Mimi kama mwanaume siwezi kubali kupoteza ndoa yangu na venye nilisumbukana kutafuta huyo mwanamke. Na alifuta amepanda miogo kwa hii mto na analewanga kila siku kila siku. Sasa nimekubali hata niipeleke kwa chifu, lakini ndoa yangu naye ikubalike kuishi hapo. Mimi nitapata vile nakaa hivi nikipoteza huyo mwanamke. Mgani mwingine atanipenda? Sasa nataka kuiba hivi.
Potea bwana kwa hii kiangazi. Kumbe Otoro anaiba bwana. Nitambia alifuta bwana. Hey, miogo za alifuta zinaisha. Juzi alifuta anakuja na nuza naye ameiba miogo zake. Kumbe na Otoro na anaiba miogo.
Allah! Allah! Allah!
Kumbe Januari pia imefikisha watu. Andi Otoro, andi siku hizi pia Otoro K ni mwizi. Ile niambie tu alifuta.
I'm a man of this house. Mke wangu, bibi yangu, come here bwana. Me as a man I look the way that I can get the food in this home. I said you that I am going to look the food. I will get the food. Sasa unajua si hii ni February. Chakula haifai kuonekana nje ya boma. Kumera kulizana ndirwana rulanga sasa sabaru waketa naenda kucheza kwa Otoro. Naenda kucheza kwa Otoro. Sasa hii chakula nimetafuta. Chukua hii. Pika hiyo chakula na mtu akikuja hapa usipakue hata kipande moja. Ingia hapo ndani. Alafu mke wangu, bring the chair, I want to sit there in kivuli. Ati wanaume wanalia ati Januari ni ngumu. Januari kama mwanaume unajituma vile nimejituma.
Mwanamke nyumba yeye pia anakimbia nani?
Niko na habari, niko na habari.
Habari gani hii Januari? Sema unataka tu kukula.
Bwana, juzi nilipelekwa chief. Ati mimi naiba miogo zako. Kuna mwizi hapa. Mwizi.
Unasema nini?
Kuna mwizi anaiba miogo zako. Unaona unalianga hadi ukanipeleka kwa chifu. Ukaniitisha ng'ombe.
Ngoja kwanza, uko na hakika?
Niko na hakika, nimemuona hivi, nimemuona hivi.
Wewe ndio unaiba ama nani?
Otoro K ndio mwizi hii.
Otoro.
Otoro Rabe. Otoro siku hizi ni mwizi.
Amenionyesha bibi, bibi amenona kabisa. Ni bibi yangu anakonda anakimbia anaenda Nairobi kwenda kufanya Kumbe miogo yangu ninamnonesha.
Ja miogo zako. Alafu unanipeleka kwa chifu.
Na pia sikuwa muongo kuja hapo nigombanisha na rafiki yangu.
Si muongo. Basi enda kwa jikoni yake. Enda kwa jikoni.
Ni ukweli. Sasa nataka kwenda kwake leo, atajua kweli alifuta ni kusema nini. Na hata unaona hii kiatu, bibi alikaa nikamtandika akaenda. Sasa
Hata pia mimi nitakupatia backup. Nitakupatia backup.
Yaani nimesuluhisha kila shida yenye imekuwa kwa nyumba yangu, sasa niko free. Oya mume mke wangu. Leta chakula bwana, khandi wenyanga bindu bino khandi barunyole. Leta chakula.
Naleta.
Sawa, leta haraka bwana.
Sawa, naleta.
Njaa pia ina miogo iko na mifupa kuanzia asubuhi, kuanzia saa 7 mpaka saa 9 saa hujaleta nini?
Otoro. Umeanza kugonjeka ngoja kutetemeka.
Hapana, hapana.
Unatetemeka tetemeka. Unatetemeka tetemeka tu. Kwanza mimi sijakuja kukaa hapa. Otoro, mimi sijakuja kukaa.
Ngoja, ngoja.
Wewe ngoja nini kwani mgonjwa?
Hapana.
Otoro, nimesikia stories zako kuanzia 10 and oh. Nimesikia stories zako mbaya kabisa. Ona chukua miogo zangu. Wewe ndio mwizi wa Otoro, mimi nakwambia Otoro, wewe umekuwa mwizi. Haufanyi kazi, haulimi, unalisha bibi amenona, mimi bibi yangu amekona lakini mimi nalima. Unaniita mlevi kwa hiki kijiji. Wewe nasikia wewe ndio mwizi number 1. Nataka kupigia chifu saa hii.
Nani alifuta? Alifuta.
Chifu saa hii simu.
Ngoja, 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 ngoja. Alifuta unajua? Unajua Alifuta, mimi na wewe vile tuko marafiki. Tuliingia chama tunatwanga shilingi 25 kila siku. Najua kuna watu wengine kwa hii village wanaona hii chama itatufaidisha. Sasa wanaingiza katikati, wanasema ati mimi naibanga miogo zako, ati sasa urafiki ishe.
Chama nini? Ngoja, chama gani? Chama gani? Venye nimekuwa Ngoja, hakuna kulia.
Mimi hata siwezi fikiria ati mimi na Eh?
Wewe ni mwizi. Alafu venye nimekuja hivi nikikuja hivi nikikuja hivi. Nimesikia bibi leta miogo. Leta miogo, umelima wapi miogo?
Ah, miogo haikuwa miogo, haikuwa miogo, ilikuwa Sijui ilikuwa aje.
Ulikuwa unaambia leta miogo gani? Alete nini?
Hiyo jini ilikuwa kwa kizungu lakini.
Umesema miogo kizungu gani? Wewe umesema wapi?
Nani alifuta? Mimi ni rafiki yako. Siwezi kubali ati mimi na wewe tukosana.
Bwana, mimi nang'ang'ana mimi nang'ang'ana nalima pasi nang'ang'ana nalima.
Alifuta, alifuta, teremusha chini, teremusha chini pressure.
Wewe unakuja unanibia miogo kweli? Yaani Otoro, najua ni mimi naweza tu kumeza.
Bring down the pressure please. Mimi siwezi iba miogo yako.
Bwana mimi mimi
Kusema ukweli mimi siwezi iba miogo yako. Mimi ni rafiki yako tena mimi ni mtu mkubwa kukuliko. Na kuomba tafadhali kaa chini kidogo niende nilete at least kitu. Tukunywe. Alifuta, mimi siwezi iba miogo yako.
Lakini sikuwa tuende mwisho wa miogo yangu.
Mimi siwezi iba miogo yako wallahi, I swear before God.
Otoro kiwa wewe ni mwizi.
Wallahi na hapa mbele ya mamangu na babangu.
Chifu anajui mambo chifu.
Sawa, kaa chini kwanza niende nilete maji at least tufanye nini? Tuku? Alifuta, mimi nakuheshimu. Mioko keko manyire ngwanyaha na kuraka.
Unajua ni bridge yangu mpya, bridge yangu ya kisungu.
Kama kuna mtu anaibanga hiyo miogo yako, mimi niko tayari kushirikiana na wewe tushike huyo mtu.
Ile ni bridge yangu sungu, ile miogo misungu.
Niko tayari kushikana na wewe tushike huyo mwizi. Wallahi mbele ya Mungu na hapa.
Otoro.
Tulia tu hapo nikuletee kitu.
Kuja kidogo, kuja kidogo.
Weka kwanza hiyo miogo, weka miogo. Kuja tu peke yako. Fanya hivi. Usipeleke pale miogo tu nani walifuta ameshafika.
Kwani nilikuwa
Wacha maswali mingi bwana, wewe ingia kwa nyumba.
Otoro amesema anaenda tu kwa nyumba kuleta vitu. Baada hajafika hapa, huyu mtu anaonekana ni mkora, ndiye anaibanga miogo yangu. Na hii kwa boma sitoki leo, lazima nijue ukweli. Kwanza amepotelea huko ndani, acha niende niangalie kwa nyumba yake.
Otoro. Otoro.
Otoro. Bana watu wamekuwa wagonjwa.
Kwani natafutia Otoro saa hii saa 7 hii unatafutanga nini kwa baba za watu wewe?
Kwanza mimi nikikuja kuita Otoro tupeane heshima. Unajua na kuchukua kama shemeji wangu.
Unamwitia nini?
Lakini maongeshi yako imenishidi. Otoro ako wapi?
Otoro, si mmekuwa na Otoro hapo nje, kwani tena Otoro
Otoro amesema anakuja hapa ndani, yako wapi?
Tumtafute basi.
Sasa nyinyi nimeshaona kumbe wanasemanga toto akiona wanafanana. Otoro ako wapi?
Wewe saa 7 hii unatembea kwa mababa za watu.
Oh.
Ndani mtafute.
Oh. Sasa wewe umekuwa sawa, umekuwa kiburi. Nitampata, nikimpata nitamchinja yu.
Umekuwa na yeye pale, wewe umesema sema tu.
Oh, mwanamke na Otoro wanafanana. Wanakula miogo yangu, wanakula miogo yangu.
Tunataka kula.
Unaona miogo yangu.
Wenda huko wewe.
Najua mimi.
Allah. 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 Allah.